Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, lakini pia kupitia Sad Moment TV, na tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuletea mrejesho wa mgonjwa wetu ambaye mara ya mwisho tulimtangaza hapa na kumuonyesha jinsi ambavyo hali yake imekuwa mahututi, kwa sababu kwa jinsi ambavyo alikuwa anaonekana kiasi kwamba hata ndugu zake walishakata tamaa kuona kwamba mgonjwa huyu hawezi tena kupona. Lakini leo hii tumewaletea mrejesho tuweze kujua mengi zaidi yanayomhusu mgonjwa wetu, lakini pia ndugu yake huyu hapa ambaye anapambana kwa 100% kuhakikisha mgonjwa wake anafanyiwa matibabu na kila kitu kinaendelea kama kawaida. Na habari njema ni kwamba mgonjwa wetu siku ile ile tulivyofanya kipindi alipata baadhi ya pesa, ikabidi sasa aweze kumpeleka hospitali ya Muhimbili. Kuna mambo mengi zaidi tutakwenda kuyajua kupitia Sad Moment TV, lakini pia kupitia Maximum TV, na nakuomba uendelee kuchangia jinsi uwezavyo kupitia namba za kaka yetu hapa ili tu aweze kumsimamia mgonjwa vizuri kabisa na matibabu yake yaendelee kama kawaida. Habari kaka?
Salama salama.
Kwema.
Kwema kabisa.
Pole sana, lakini pia hongera sana.
Asante na tunashukuru.
Zatoka majuzi.
Tunamshukuru Mungu. Kwa kweli Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
Nimefika hapa, cha kwanza nikaangalia pale chini ambapo analala mgonjwa wetu, nikakuta bila bila hayupo. Nikafurahi kuona kwamba yes, kumbe kweli mgonjwa wetu ameenda hospitalini. Nataka nijue siku ile nilivyoondoka niliwacha katika hali gani?
Utuacha katika hali mbaya sana, kama ulivyomwacha mgonjwa mpaka mwenyewe ukasema mguu wake usiguswe. Wewe mwenyewe uliona mguu wake ilivyokuwa, isiguswe, isiinuliwe kabisa. Kweli Mungu ni mwema. Tumekaa hapa, mmetuacha hapa, lakini kwa kweli ndani ya masaa 4 tu tulifanikisha hela, nusu ya hela ilikuwa inahitajika. Tukatoka moja kwa moja mpaka Muhimbili.
Yaani baada ya kurusha tu ile habari ikachukua masaa 4, mtu akachanga.
Masaa 4, lakini Akachanga tu tukapata nusu ya ile hela. Lakini ndani
Ambaye sana shilingi ngapi?
Tupata si chini ya 550,000. Lakini ndani ya muda mfupi tukapata pale Muhimbili ikapatikana hela yote ya kulipia pale nani.
Kwa siku ile ile.
Siku ile ile moja.
Kwa masaa 5 hivi Kwa tumeshapata zaidi ya laki.
Masaa 5 hayo kadiriwa. Zaidi ya milioni.
Okay.
Ilifika siku ile. Kwa hiyo tukafika pale, tukapokelewa, tukachukua gari hapa, tukapaka Muhimbili, tukaingia jengo la emergency, akapokelewa. Tukawaambia tumrudisha Abdalla ambaye alikuwa ametolewa kwa sababu ya kukosa pesa matibabu. Wakamchukua emergency pale pale, wakaanza kumchukua vipimo upya, wakamfaili upya, tukalipa 156,000 siku ile ile pale pale emergency. Sisi nazo hapa. Baada ya hapo akapewa kitanda. Baada ya kufika wodini wakasema sasa kutokana na hali yake hawezi kufanyiwa operation mpaka kwanza apitiwe, aangalie hali ya utayari wa mwili kufanyiwa operation. Walimpima vipimo sukari, wakampima pressure, wakampima na damu. Damu ikaonekana ni ndogo. Akaongeza chupa 3 siku ile ile kwanza. Chupa 3 siku. Kwa hiyo kutokana na alikuwa hana utayari wa kula, akapewa drip 9 za lishe. Alilala katika drip 9 za lishe. Na mpaka dakika hii ninavyoongea, Abdalla yupo katika kwenye oxygen. Anapumulia oxygen. Na nia yao ilikuwa akishatoka katika oxygen apewe mipira ili aweze kula kwa mpira. Baada hapo ndo ifuatie operation. Kwa ujumla ndo hali halisi ya mgonjwa. Abdalla yuko odi ya Kibasila, odi 11, kitanda namba 15. Kwa yote atakataka kumuona. Lakini mpaka dakika hii nawashukuru watu wote walionichangia. Nawashukuru watu wote walionichangia nje ya nchi na ndani ya nchi, walioguswa na waliochangia katika hili. Wasichoke, wasinichoke. Hakika Mungu atawalipa. Mnachofanya mnaweka kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna anayepoteza.
Watajie na namba yako pia kwa ajili ya kurudia zaidi na zaidi.
Kama kwa mwendelezo namba yangu ni ile ile ya Tigo 0658 28 58 33. Saidi Nasoro Seifu. Naombeni, naombeni, sitoacha kuwaomba. Tegemeo langu ni nyie jamani. Sina tegemeo lingine mimi. Huyu mgonjwa ni yatima, hana wazazi, huyu mgonjwa hana kazi, hajawahi kuajiliwa.
Mimi ndio ni mtu ambaye nilikuwa msaidia, lakini mimi siwezi kufanya kazi nikamwacha huyu. Naombeni muwe nyuma yangu, naombeni mnishike mkono. Jamani, sina pa kushika zaidi yenu nyie. Naombeni mwendelee kunichangia, bado tuna safari ndefu. Na atakayeguswa zaidi, Abdalla kalazwa Muhimbili Kibasila odi 11 kitanda namba 15. Na sasa hivi yuko kwenye oxygen, wanamwandaa kwa sababu ya operation. Akishakamilika utimamu wa mwili atakuwa anafanyia operation yake. Ndio hali halisi hiyo. Naombeni bila kusahau TV hii ya TV yenu hii Maximum TV. Mwenyezi Mungu awajalie, aongezee nguvu, aongezee utimamu wa kazi, awalinde na mabaya yote, vikwazo vyote katika kazi, awape kila aina ya urahisi katika kazi yenu. Amina.
Sawa mtazamaji, kama ambavyo umesikia kaka yetu ameshaongea hapa ya kutosha. Tufanye juu chini kwa ajili ya kuweza kumsaidia kwenye nyakati ngumu zote ambazo anapitia. Ukiwa na pesa aina yoyote ndugu yangu, usisite kutuma. Haijalishi una 1000, una 2000, una 5000, 10,000, wewe tuma tu, sio ndogo kwetu, ni pesa kubwa sana. Jinsi ambavyo watu wanazidi kutazama ndivyo tuzidi kutuma. Usipite hii video ukaishia kuitazama tu alafu ukaacha kutuma chochote. Tuma ulichokuwa nacho, Mungu atakubariki kwa wakati huu, si ndio? Ukizingatia sasa hivi tuko kwenye mfungo au mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo endelea kuchangia vile uwezavyo kwa ajili ya kuokoa maisha ya ndugu yetu, kwa sababu jinsi ambavyo utakuwa umemchangia na kwenda kumuokoa ili aweze kufanyiwa matibabu, maana yake umefanya kazi ya Mungu moja kwa moja bila kukunja popote. Umefanya kazi ambayo ilikuwa ni jukumu lake Mungu, umemsaidia majukumu yake. Kwa hiyo utakuwa mwema sana miongoni mwa wema ambao uliompendeza Mwenyezi Mungu kwa kumsaidia ndugu yetu ambaye anapitia mazingira magumu. Mimi ni Zahir Hussein, endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV, lakini pia msisite kusubscribe kwenye Sad Moment TV. Ukiandika Sad Moment TV basi utaiona pale, na hii kwa ajili yake kubwa ni kupata Sad Moment peke yake. Huku Maximum TV tunakuwa na vipindi tofauti tofauti. Kuna wale watu ambao wanakujaga kwa ajili ya Sad Moment peke yake. So ili uweze kupata matukio ya Sad Moment peke yake, basi nenda kwenye hii Sad Moment TV, andika Sad Moment TV utaiona pale, subscribe. Ukisha subscribe utakuwa wa kwanza kupata matukio yote ya Sad Moment pekee kule. Kwa hiyo fanya hivyo, lakini pia usisite kusubscribe kwenye Maximum TV, uendelee kupata na vipindi vingine ambavyo tutakuwa narusha kila siku hapa Maximum TV. Until next time.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.